Do you like what you see or not? It's a yes or no answer.
Kushuta njaa pia unateseka.
Haya, rudi nyuma ya mwisho.
Ya mwisho ya nini?
Chukua tu tuone.
Ati pia Nairobi akiwa unateseka. What is this? It's a struggle, y'all. It's a struggle.
Hapo.
Sasa ina maji.
Many unbearable hours later.
Ni nani?
Mashemeji.
Sasa wanataka. Shemeji. Ni nyinyi hawa?
Hey.
Wow.
Ni sisi.
Wale wale. Karibu.
Karibu.
Karibu. Bado. Ah.
Hey.
We? Habari ya miaka.
Tuko sawa.
Jameni.
Haki umepotea.
Njoo huyu mimi.
Wewe hatuishi vizuri kabisa.
Tulikuwa tumepanga kukuja nyumbani.
Hey.
Easter.
Hey.
Ah, tulikuwa tumesema tutakuja risala.
Na mmepanga.
Bado Jameni, mngeniambia mnakuja, mpige simu hata niambie mzee leo asiende kazi.
Tukikupata sisi ni kama tumepata yeye.
Tena sisi lazima tuone mzee. Kama ni wewe, uko sawa.
Nilikuwa nawasha jiko iko nje, msipate moshi, wacha nipikie nje.
Asante.
Aki wewe na hilo yako. Nakuwa na roho nzuri.
Kama ya Yesu kabisa. Ah. Wacha nikwambie nashindwa kumdanganya roho yake. Unaona huyu anakuanga mchoyo. Yaani wageni wameingia, ameshachukua ndizi ameenda nazo.
Hiyo pande ya roho ni kutusukuma tu maneno. Roho gani ako nayo sasa?
Wewe unaona zile vitu ziko kwa hii nyumba? Hapa saa hizi ndio ninaona mali pesa ya ndugu wangu inapotelea.
Si ndio? Yaani unafikiria watatuma pesa nyumbani alafu wanunue vitu kama hivi. Angalia hii nyumba.
Unasema nyumba. Mimi nashinda nikiangalia hizi sufuria zimeng'aa. Yaani hii sufuria afadhali achukue pesa anunue waya.
Na utamaduni wetu ni ati sufuria isuguliwi.
Asugue sufuria.
Wanasugua ndio wafanye nini? Wafaidike na nini?
Nashangaa.
Wewe, ai, wewe angalia tu ile system iko kwa hii nyumba.
Yaani hata hiyo unajua vile niliingia, hiyo ndio kitu niliona mimi mwenyewe nikashikwa na kitu.
Nafikiri kitu ni pesa Hii kitu inachezea mamilioni.
Unasema si huyo watu kwa hivyo wako na pesa na mimi hata huyu ndugu yangu nikimwambia nitumie tu 100 100.
No.
Kitu yenye anasema tu amro.
Atatuma aje? Wewe ona hii nyumba, atatuma aje? Angalia kitu umekanyaga hiyo carpet tu. Atatuma apate pesa
Na hata hii carpet si ile tulikuwa tumeacha ile wakati mwingine.
Hauwezi pata carpet yenye uliacha kwa sababu kazi yao watu ni kununua na
Na unajua hii carpet ni pesa ngapi? Hii carpet hata ukienda kuulizia pesa yake hauwezi nunua.
Hata zile machama zetu za nyumbani kama hizi.
Hata mkusanye zote hatutanunua.
Wewe angalia stove.
Mpya. Na hii kwani alinunua jana. Hii ya leo. Huyu mtu ako na pesa kwa sababu hata unaona ona tu mitungi kupanga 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 kupanga. Yaani amepanga kila mahali.
Mitungi ni mpya na sisi tunateseka mitungi za kuchota maji nyumbani hazina hata vifuniko.
Hata Haki. Oh, hey, hey.
Eh.
Eh? Asante.
Umetutendea wewe.
We?
Unajua kwa nini ndugu yenu aliniona?
Ndio tunaona.
Kwa sababu mimi ni chap chap.
Eh, unajua vitu chap chap si mbaya. Kwanza pande ya juu. Aki wewe.
Haya, mimi wacha nikimbie kwa duka.
Eh.
Niwanunulie maziwa na chai.
Ngoja, kaa chini kwa.
Mimi nilipata nikikula. Hiyo mandizi hata ilikuwa ya tisa.
Ah.
Eh,
Haya. Asante. Ili gari unaweza pikia watu wawili wenye wameshinda kwa gari waliamuka 6.
Ndio maana ndugu yetu hawezi nona. Utafanya aje?
Mboga za watoto.
Eh?
Mimi najua ile kusema tu mtu anapikia ugali kidogo hivi na sipendi.
Mama kuna roho mbaya lakini utafanya aje?
Chakula.
Mm.
Nikuulize. Unasikia hii utamu iko kwa hiyo ugali ama?
Kuna tu kitu kwa hii ugali yenye iko kwa ugali zingine. Unaona hata kwenye nyeupe.
Hii afadhali iko sana na mtu.
Ah.
Yaani unaona hii nikipika, afadhali iko sana na mtu. Lakini tusisumbanie kwa ugali yangu.
Mm.
Ah, ah, hii
Nakwambia rafiki, hapa kuna ugali.
Eh. Ai. Ni nini hujashiba?
Ah, nimeshiba. Lakini ugali ni tamu. Yaani mdomo inataka tu, mdomo inataka tu.
Ah, hapo na hapo naelewa. Eh, hapo unajua hata mdomo wangu pia inataka.
Mlamwa. Ngojeni waongezee ugali malize mboga. Poleni sana.
Mlamwa, unataka tule.
Unga nyeupe, unga nyeupe, unga tamu. Ni unga gani?
Mimi natumia unga inaitwa Papo Hapo. Ndio hiyo nilikuwa natumia huko. Wacha nikuonyeshe ile nitafungua.
Oh.
Ndio hii unga yenyewe.
Papo Hapo.
Unaona? Ndio inaitwa Papo Hapo Premium.
Ah.
Umesikia ladha yake? Na hii unga nawaambia ni rahisi kupika. Ladha yake ni tamu na rangi nyeupe pepe.
Usiseme, usiongeze.
Nimeionea kwa meza.
Yaani,
Chukua, ndio hii angalia. In fact hata enda nayo nyumbani.
Unasema nini?
Enda kupika nyumbani. Hata mimi nakwambia kila kitu kwa hii unga ni papo hapo.
Yaani mpaka mwiko.
Mpaka mwiko. Kupika Kupakua Kukula Kushiba Kulala tu ndio sio papo hapo.
Papo hapo. Papo hapo. Papo hapo. Papo hapo. Ah.
Mtaenda nyumbani.
Tomorrow.
Nasema Batman anafaa vizuri ndio, adanganye wasichana na simu ni ya kuwavaa. Iyo Batman anafaa vizuri ndio, adanganye wasichana na simu ni ya kuomba. Muongo wewe, Batman anafaa vizuri ndio, adanganye.
Nimepanda mpaka ukuta mzima. Hey. Niangalilie kama hiyo maji yangu ya kuoga imepata moto.
Oh, Batman tufanya mzuri ndio, adanganye wasichana, simu pia ni ya kuomba.
Mbone, nipatilie hiyo maji yangu na sabuni. Aya, nilete hiyo maji nioge. Asante. Nakwambia hiyo kazi haikuwa mchezo. Nimehoma hiyo paranda, hiyo rusimbo yote imekuwa safi.
Senge, hii ni ile gesi mpya.
Hii ni ile mpya. Sasa hii iko na almond na shea butter. Inafanya ngozi yako inakuwa nyororo na haiparari. Alafu nakwambia ukitumia hii sabuni, hata wakati unajipaka mafuta, inaingia tu vizuri. Ngozi yako inakaa very healthy.
Tomorrow for sure.
Ah, my king. Karibu sana.
Ai, babe. Mesema African breakfast.
Ndio hiyo. My king. Kachumbari iko hapo. Alafu tuko na Oil.
Nice. Nitaanzia wapi?
Wewe ndio utaamua. Sasa toka nikunywe chai.
Huh?
I am my own king. Kisha itaisi poa.
Saidia na kichwa yako.
Oh. Nani amepika hii chai? Nani amepika hii chai? Oh, ni mimi.
The following day.
Mbone, niletee hiyo chai nikunywe hapa nikikaukanga. Asante. Ah, na kwani ugali ya jana haikubakia? Hebu niletee hiyo bogeni. Asante mama. Asante. Mbona? Kuna kamiwa ilikuwa hapo kando ya meza. Niletee hiyo miwa. Ah, asante, asante mama. Ah, shukrani. Okay. Ninyi mshakunywa chai? Haya, mkacheze.
Odi, odi hapo ano.
Karibu.
Oh, mbeho.
Mambo?
Poa sana.
Aki ndo umenipata tu, nataka niingie kwa nyumba, nijipake mafuta nitoke.
Na hii ngozi zinakaa kama yenye imepakwa mafuta.
Ai, mimi ndo nimetoka tu kwa bafu.
Ah,
Uongo.
Sasa nikutanganyie nini jamani? Wacha nikwambie, ngozi inatengezwa na ile sabuni unatumia. Kwa sababu sabuni ndio inafanya nini? Repair ya ngozi. Ile makosa watu wanafanyanga, unapata mtu ameenda amenunua mafuta ya bei kali bei kali, unakuja unapaka kwa ngozi haishiki. Unapaka kwa ngozi haishiki. Kwa sababu gani? Ngozi yako inahitaji nini? Repair. Na repair inafanywa na nini? Ile sabuni unatumia.
Unatumia sabuni gani?
Oh, mimi natumia hii Keisha mpya iko na almond na shea butter. Unaona almond iko na vitamin K na vitamin E ambayo inakuprotect na nini? Jua. Na kando na hiyo pia inafanya ngozi yako isizeeke haraka.
Na si unipeeko?
We na wewe kila saa mpeho mpeho mpeho. Kuna siku hautaomba kitu. We mbone. Nipatie hiyo sabuni iko hapo hivyo kwa karaya. Hiyo haijafunguliwa.
Na si unipeeko aka kaleso.
Jameni, kwani unataka kupatiwa kila kitu? Ah, wewe umesiti na hii mbeho mbeho yako. Mama harakisha hii sabuni. Harakisha. Ndio hii, unaona? Ndio hii unaona? Keisha iko na shea and almond butter. Na hata hapa wamekuandikia with triple moisturizer. Inafanya ngozi yako ikoe na afya kabisa.
Wacha hata mimi niende nikajaribu.
Enda, enda utaniambia. Nyinyi, naona mkicheza kwa hiyo na mtu akianguka asilie, asilie kabisa.
No.